Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyepokea al-Imam al-Bukhari kwa nambari 4802, kadhalika al-Imam Muslim kwa nambari 1466, hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, alisema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, tunkahu almar'atu li arba'in limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha fadhfar bidhati ddini taribat yadak. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi anatufundisha kigezo ambacho mtu anatakiwa kukizingatia anapoenda kuposa kwa maslahi yake mwenyewe. Ndoa ni jambo muhimu sana, na umuhimu wake ni kwamba ndoa ndo jamii yenyewe, kwa maana jamii hutengenezeka kutokana na ndoa. Kizazi kinachopatikana kwenye jamii kilitokana na ndoa, na kwa hivyo ili upate kizazi salama, ili uishi vizuri kwa utulivu na kwa furaha ndani ya ndoa, uishi ukiwa katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kizazi chako pia kipate salama na kiridhiwe na Allah na kipate mwongozo mzuri wa dini, lazima umtafute mtu ambaye atakuwa ni sahihi, mtu ambaye anamheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni kigezo gani Mtume ametufundisha sisi wanaume kukitazama wakati tunapoenda kuposa, kumtafuta mwanamke wa kuwa naye katika ndoa? Mtume anasema tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Hadithi hii wengi katika watu huitafsiri vibaya. Tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Yaani maana yake anachokusudia Mtume, kawaida watu humuoa mwanamke kwa kutazama mambo manne. Limaliha, mali yake, mwanamke huolewa kwa mali yake. Walihasabiha, na kwa cheo chake. Maana yake anatazama mwanamke huyu anatoka kwenye familia fulani au koo fulani ya watu wakubwa, watu waheshimiwa. Walijamaliha, na kwa uzuri wake mwanamke huolewa. Walidiniha, na kwa dini yake. Haya mambo manne haya watu ndo hutazama kwa mwanamke, haya manne. Lakini Mtume akasema mwisho, fadhfar bidhati dini taribati yadaka, wewe tafuta mwenye dini, shikamana na mwenye dini utafanikiwa. Taribati yadaka ni msamiati ambao Waarabu walikuwa wakiutumia katika kusisitiza jambo. Haina maana kwamba taribati yadaka mikono yako itaingia mchanga kwa maana utapata hasara. Hapana, ni lugha ya msisitizo. Sasa watu wanaitafsiri hadithi hii kwamba eti vigezo vya kuangalia mwanamke ni mali yake au uzuri wake au nafasi yake, cheo chake. Hapana, Mtume alichokusudia kwamba watu huangalia mambo haya, lakini wewe shughulika na kigezo kimoja, shughulika nacho hicho, dini. Fadhfar bidhati dini. Haina maana kwamba Mtume anatuambia kwamba mwanamke tumuoe kwa kuangalia haya mambo manne, lakini ifahamike tu kwamba ikiwa mwanamke atapata vigezo hivi vyote vinne itakuwa ni vizuri, kwa sababu ndani ya vigezo hivi vinne kuna dini pia ambayo Mtume ametuambia sisi ndo tushikamane nayo hiyo. Tutazame mwanamke dini yake, tumtazame mwanamke anajiheshimu, mwanamke ana hofu na Allah. Huyo ndo mwanamke wa kuoa. Ukiwa naye ndani, ukimwelekeza jambo atakutii, atakuhurumia na kukupa mapenzi, na atakuwa ni mama bora kwa watoto wako, kwa sababu atawalea watoto wako kwenye misingi ya Qur'ani na Sunna. Lakini ukija ukatafuta mwanamke kwa sababu ya uzuri wake tu, kwa sababu ya pesa zake, hujatazama dini yake, uvaaji wenyewe ndo mtihani, hana adabu, vurugu, mcharuko, hajielewi, hapo utakuja kujuta. Kwa hiyo nataka kwanza lieleweke hili kwamba hadithi hii haijamaanisha kuwa sisi tutazame hivi vigezo vinne. La, Mtume katusisitiza sisi kwenye kigezo muhimu. Watu hufata vigezo hivi, lakini mimi nakwambieni chukueni mwenye dini. Na hivi ndivyo wanavyosema ulama. Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Sharh Muslim anasema as-sahihu fi maana hadha al-hadith, lililo sahihi katika maana ya hadithi hii, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbara bima yaf'aluhu an-nasu fil ada, Mtume kaelezea mambo ambayo kwa kawaida watu huyafanya. Fa innahum yaqsiduna hadha al-khisal al-arba', watu hukusudia mambo haya manne. Wa akhiruha indahum dhatu din, na wa mwisho kwao huwa ni yule mwenye dini. Sasa fadhfar anta ayuha almustarshidu bidhati din, wewe ambaye unataka uongofu kutoka kwa Mola wako, mtafute mwenye dini, shikamana na mwenye dini, utafanikiwa. Hiyo ndo maana ya hadithi. Kwa hiyo nawahimiza vijana wenzangu kwamba yule anayetaka kwenda kuoa, basi anapoenda kuoa asiangalie umbile tu la mwanamke akaishia hapo, au mali ya mwanamke akaishia hapo, au sifa za mwanamke, madaraka au familia anayotoka akaishia hapo, bali kigezo cha kwanza ambacho anatakiwa kizingatie kuliko vyote ni dini. Kwa sababu mwanamke ndo kuna watu wanaoa wanawake wazuri, warefu, wamepanda na juu, weupe, wakubwa, wanapendeza, wanavutia, wana mali. Watu huku wanamsifu nje, fulani ana mke mzuri, lakini yeye mwenyewe hauoni uzuri wa mkewe. Ndani anajibiwa maneno ya ufedhuli, haheshimiwi. Mwanamke ana maamuzi mwenyewe, anaweza kutoka nyumbani anapojisikia, anafanya anavyotaka. Ile raha ya ndoa haioni, kwa sababu kakosea kwenye machaguzi, kaangalia vigezo ambavyo hakuambiwa na mtume wake. Mtume kakusisitiza kwenye dini, lakini tu tunasisitiza kwamba ikiwa vitapatikana hivi vingine, si kwamba ni makosa hivi vigezo vingine, la, ikiwa atakusanya mwanamke vigezo vyote hivi itakuwa ni vizuri. Mwanamke akiwa na mali, akiwa na dini ni vizuri, akiwa na uzuri na dini ni vizuri,